Na Gittx na Shiko ambaye tunazidi kuwapata zaidi, wamekuwa baraka tena sana, lakini mnanawiri kweli. Panda shuka ambazo nyinyi mwapitia ama mshawahi pitia mpaka pengine kawatishia pengine huenda kutengana ama mshawahi kuwa katika mahali kama hapo?
Wanjiku?
Gentleman, eh?
Tumekuwa na changamoto kadhaa kwa ndoa. Unapata kuna mahali hamuelewani, unashika, especially when kumekuwa na few changes. For example, when I got pregnant, that was a big change for us. And at the time I used to work in the corporate industry. Sasa nikaacha kazi ndo nifanye sasa ministry. Washika.
Baada ya kushika ball.
Ah, hii nilishika ball
Kabla.
Kabla.
baadaye.
Okay.
Sasa nishaacha kazi, sasa nafanya ministry, hapa nimeshika mimba, biashara yangu sasa siwezi enda. Kwa sababu I was completely fatigued. There's a time nilikuwa completely fatigued. So unapata at the time marriage ilikuwa a bit strained because now he had to come through financially and me on the other hand bado nimeachana vitu za nyumba at the time, unaona? So kukakuwa na bit of a friction here and there, but with the grace of God tuko hapa.
A bit of friction here and there.
Yes, a bit of friction here and there, especially knowing now adjusting to the new life because of now the baby. It was such a big challenge, especially for me. Sometimes I have to go to the kitchen. We didn't have even enough money even to afford a help.
Help.
And then so
Pia nyinyi hufika pale kama hapo bana.
Ai!
Nadhani ni sisi tu.
We are.
Uh-uh. This is the real world.
This is the real world, and it was such a challenge for us.
Yeah.
I remember we were just having fights. Mtu hajapumzika, so nashangaa, when will this end? But God has been faithful and provided. Even at the time the baby was coming, we didn't have enough finances at the time for the hospital bill.
For the hospital as well.
Wow.
Because we weren't doing insurance. She had left the corporate world, and me, I'm in business. And so it was a challenge. It was a real challenge for us. And I remember God came through. He just came through. Says, as in, unaona venye wasemanga mtoto atakuja na sahani yake, and that's what happened for us. And it was from that then onwards.
Lakini hata huyo mtoto ambaye alikuja akaleta hizo challenges, kuzaliwa kwake, nataka kuamini kulikuwa na ni challenge kivyake.
Ilikuwa ni challenge.
Mmekaa muda gani kwa ndoa kabla hamjapata mtoto?
5 years.
5 years.
Ilikuwa ni kupenda kwenu ama ilikuwa ni hali ama ilikuwaje? 5 years ni nyingi.
Ilikuwa
No, actually it was not, we were actually waiting on God. The 5 years was actually kungojea Mungu because according to us, tulikuwa tumejipatia at least like a year and a half, 2 years ndio tuanze
Two
Kutafuta mtoto.
kutafuta mtoto.
Naam.
But it was quite a challenge. You know the way that you will think kupata mtoto is just a instant thing. It was not that for us, you know.
The same for us, yeah.
And within the first year of trying, and you were like, I thought hii kitu inakuanga, inakujanga, like the way you told boundaries, how far is too far, ndo msiwahi pata mtoto.
Inakuja tu.
And within 1 year, and you're thinking, haya, it's not happening. Within the second year, it's not happening. And then we, again, it was just a huge challenge. And yeah, najishuku, mi najishuku. We go to the doctor and we're told to do some tests. And I think at the time we didn't have the finances because they were quite costly. Hizo tests za kufanya kujulikana kama mko sawa, is everything okay? So we just didn't do. But we had this peace and we knew that itakuja. Unajua venye unajuanga itakuja?
Sasa kama ukijishuku na kumshuku yeye, lakini nataka
Yeye anajishuku, mimi najishuku.
Sasa kwa kujishuku wewe ulikuwa unahisi vipi kama endapo sina uwezo wa kuweza kupata mtoto? Ni mambo yapi ambayo yalikuwa yanaingia katika fikra zako?
Kwanza unajiuliza, as a woman, you're thinking giving birth is it, and you're thinking, if I don't give birth, am I a woman enough, you know? And I had to go through this process kujiambia I am complete. Whether I give, whether nizae ama nisizae, I am complete. And we had, lazima tulikuwa na hizo discussions pia na Gitau. What if it doesn't happen? What will we do? You know? Tukaanza kudiscuss options za probably we'll adapt, tutafanya, tulianza kudiscuss hata hizo options.
So by the time we got pregnant, we didn't even expect it. Ilikuja tu. It was in the midst of
Si eti mlibadilisha vyakula mnakula.
Uh-uh. Uh-uh.
Si eti mlimeza matembe ambayo
Uh-uh.
ilikuwa tu time ya Mungu.
Ilikuwa tu time ya God. Because even when it happened, we were just surprised. We were like, ah, okay, it's quite in order. But just before we had this baby, we had what do they call it?
Blighted ovum.
A blighted ovum, which was it's a miscarriage per se, but it came in 5 months before this we had this baby.
Conception.
Yeah. So even the first conception, yes, it was a miscarriage, but to us it was an answered prayer.
Yes, kumbe inawezekana.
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 Yeah.
So for us it was an answered prayer of inawezekana, it's just in God's time.
Okay.
So after the miscarriage, 5 months later, we had the baby.
Wow.
So for us it was a rainbow baby, and yeah, we bless God.
Okay.
Yeah.
Pressure za kiume bwana.
Eh.
Vipi mama?
Lazima ujikakamua, mke mapema, ndugu, tafute pesa. Na Mungu hapo ndio aliingilia. Juu nilikuwa naambia Mungu, aki, I have been serving you for all these years. How do you want me to provide for my family? Na
Hata kabla ya kuprovide, pressure zile za mke wako hashiki mimba.
Ah.
Kunaendaje?
Hey, hey.
Acha kwanza, hata kabla tufike hapo, kulikuwa na, unajua, outside pressure. Wengine marafiki, wazazi, kwanza wale wabaya ni marafiki wa wazazi. Juu walikulea in a way. So wanakuulizanga mtoto lini? So that question ilikuwa inaleta unavunjika moyo. Na then also sasa pia unaanza kujiuliza, kwani are you not man enough? Are you okay? Is everything okay? So unaanza kujishuku kabisa.
Unajishuku yote.
So yeah, ilileta changamoto mingi.
I remember there's a time someone even aliapproach Kito akamwambia, "Changamka, boss, changamka." You know?
Umelalia kazi.
Na ni mwanaume huyo.
Yeah, I was like, "Changamka," and you're thinking,
Wewe ulifeel aje mume wako akiambiwa hivyo?
You know, the time, it's sad. We had moments when you would tear up, unalia, you're asking God, honestly, angalia hii pressure yote, you know? But it got to a point where after 1 year, ikacha kuwa sasa si about hizo pressure. So una learn kublock, unaona?
Okay.
You block everything watu wanasema na unaangalia Mungu wako. Unaona? If he wills it, if it will happen, it will happen. Kama ita happen, akidecide ita happen, let your will be done.
Ulikuwa umejitayarisha kuhandle kuto happen.
Exactly. Ni mali unakubali, unasema, "God, let your will be done."
Be done.
It's not easy to get to this place, but ukishafika hapo, it takes time, and plus having a supportive husband mli mnaongeanga, mnazungumza, you're quite okay with it.
Naam.
Tulikuwa tumefika hapo, let your will be done.
Let your will be done. Na ishafanyika.